A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin salawatullahi wasalamu, amma ba'd. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, karibuni tena katika chaneli yetu hii ya Ustadh Shafii Online TV ikikuletea habari mbalimbali za dini yako ya Kiislamu. Kawaida ya online yetu hii huwa inajibu kile ambacho wasiokuwa Waislamu wanatuuliza sisi Waislamu, na tunawaambia kwamba tunahitaji sana kuulizwa maswali katika dini yetu. Lakini leo kuna ndugu yangu mmoja alinipitishia clip moja ikionyesha jamaa ambaye sio Muislamu, ambaye aliyeulizwa swali na Muislamu na akajibu kwamba Uislamu sio dini ambayo Mungu anaikubali. Na katika hoja yake anasema katika mambo matatu ambayo yanamfanya yeye sio Muislamu. Jambo la kwanza linapatikana sura ya 2 aya ya 97.
Andiko la kwanza ndio hili, Qur'an sura ya 2 aya 97.
Swali lake katika Suratul Baqara sura ya 2 aya ya 97, yeye aliuliza kama ifuatavyo na unavyomsikiliza.
Sema, aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Adui wa Jibril kulingana na Qur'ani ni shetani. Kwa hivyo adui wa Jibril ama shetani ndiye aliteremsha Qur'ani. Hiyo ni andiko la kwanza ambalo umeomba.
Baada ya kuulizwa hilo, akaleta hoja kwamba adui aliyemfanyia ushinde ndiye shetani ambaye alimteremshia Bwana Mtume Muhammad hii Qur'ani. Akasema Qur'ani ni kitabu ambacho kashushiwa Muhammadi, lakini aliyekishusha ni shetani. Tunamwambia hivi, hii ni Qur'ani, sio Biblia. Qur'ani kuna vitu vya ufundi vinaingia ndani yake. Kama hutojua vitu vya ufundi vilivyomo ndani ya Qur'ani, hautoweza kupata tafsiri bora ya Qur'ani. Qur'ani inahitaji vikorombwezo. Qur'ani ni kama samaki aliyekuwa mbichi anavyotayarishwa, umvue, umpare, umtie jikoni, umtie ndimu, umtie viungo, halafu ndiyo special kwa ajili ya kuliwa. Kwa hiyo Qur'ani haufananishi na kitabu chengine chochote, sio sawa na Biblia. Biblia nasemaga ni kama bamia, bamia kupikia mkaa ni kujipendekeza, hata maboksi linaiva. Kwa hiyo ili ufahamu Qur'ani lazima ukae na watu wa Qur'ani wakwambie hiyo aya kuna vitu vya kiufundi ambavyo wewe unavikosa. Mungu katika Qur'ani anasema, kul, sema, man kana aduwan lijibrila, man kana aduwan lijibrila, yule ambaye aliyekuwa adui wa Jibril. Sema Muhammad, kuambia Mayahudi ambao wao walipomuuliza Mtume, Qur'ani umeteremshiwa na nani? Mtume akasema kanteremshia Jibril. Mayahudi wakasema huyo ni adui yetu, huyo ni adui yetu, huyo ni adui yetu. Mungu anajibu, anamwambia Mtume, waambie aliyekuwa adui wa Jibril. Kuna kituo cha kusimama. Sikiliza Qur'an. Hapa kuna kituo cha kusimama. Andiko linasema fa innahu, hakika yake. Tatizo la hawa ndugu zetu limeanza hapa. Fa innahu, hakika yake. Yeye hii hakika yake akarudisha kwa yule adui. Qur'an haipo hivyo kaka. Man kana aduwan li Jibrila, aliyekuwa adui wa Jibril. Kuna neno fa innahu, Hakika yake. Hii hakika yake hairudi kwa adui wa Jibrilu. Elewa Kiswahili. Hii hau tunasema adhamiri, na dhamiri siku zote yaudu ila aqrabil madhkura, inarudi kwa kitu ambacho kilichotajwa karibu. Sikiliza dhamiri hiyo. Dhamiri siku zote inarudi kwa kitu ambacho kilichotajwa karibu. Kwa hiyo fa innahu, alhau ni dhamiri, na huku nyuma tumeondoka hakika yake huyo Jibrilu. Kwa hiyo alhau ya hapa inarudi kwa Jibrilu, hairudi kwa adui wa Jibrilu. Soma Qur'ani. Fa innahu, hakika yeye Jibrilu, nazalahu, ameiteremsha hiyo Qur'ani, nazalahu, ameiteremsha hiyo Qur'ani ala qalbika, katika kifua chako. Sikiliza aya, tafsiri nzuri. Hau yako hairudi kwa adui, hau yako inarudi kwa Jibrilu, kwa sababu ndiyo aliyetajwa karibu. Kwa hiyo hii ni dhamiri, ukirudisha kwa adui hujui Qur'ani wewe. Dhamiri inarudi kwa Jibrilu, aliyemfanyia ushinde Jibrilu, aliyemfanyia ushinde Jibrilu. Qul man kana aduwwan li Jibril, sema aliyekuwa adui wa Jibrilu, fa innahu, hakika yeye Jibrilu, fa innahu, hakika yeye Jibrilu ndiyo kaiteremsha Qur'ani moyoni mwako. Tuone watu wa Qur'ani kutafsirie hii Qur'ani bwana, kama samaki bwana. Lakini aya ya pili
Andiko la pili, Qur'ani 46 aya ya 9 inasema, sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi. Sasa Muhammad anasema yeye si kiroja mpya katika mitume na hajui atakavyofanywa yeye, kama atachomwa hajui, kama atakarangwa hana habari, hajui atakavyofanya yeye, na hajui vile wewe utakavyofanywa, wewe ambao unamfuata Muhammad, hajui atakavyofanywa. Hilo ni andiko la pili ambalo linapaswa kukutoa katika Uislamu kama ndege mpya, yani mapema mapema utoke kule.
akasoma sura ya 46 aya ya 9. 46:9 nayo nataka nimfundishe tena, anasema hivi: Kul, sema, ma kuntu bid'an minar rusuli, mimi si kiroja mpya katika mitume. Yani kiroja maanake sio jambo la ajabu katika mitume. Mtume anasema wama adri, na wala sijui ma yufalu bi, nitakachofanywa mimi, wala bikum, wala nyinyi. Anasema sasa mtume hapa maskini ajui atakachofanywa nyinyi wala sisi, lakini malizia aya utapata jawabu. Mtume Mungu anasema kumwelezea mtume, in attabi'u, sifuati chochote, illa ma yuha ilayya, isipokuwa kile ambacho nimeteremshiwa wahai, wama ana illa nadhirun mubin, na sikuwa mimi isipokuwa mwonyaji niliyokuwa wazi. Hii ndio inampa tabu kwamba Muhammad hajui atakachofanya. Ni kweli Muhammad alikuwa hajui atakachofanya kwa sababu alikuwa hajaambiwa na Mungu, sisi wala yeye, isipokuwa yeye Muhammad anateremshiwa wahai. Wahai ulipoteremka, Mungu alimwambiaje Mtume Muhammad baina ya sisi na yeye Muhammad tutafanywa nini? Mungu alimjibu Bwana Mtume Muhammad na kumwelezea kwamba sisi na yeye tutafanywa nini katika sura ya 43 aya ya 68. Mungu anasema, enyi waja wangu, enyi waja wangu. Mungu anamjibia Muhammad sasa. Baada ya Muhammad kusema hajui, anaambiwa unajua wewe, waambie enyi waja wangu mliokuwa wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika tena. Waja wangu waliziamini aya zangu na walikuwa Waislamu kamili. Mungu anasema ingieni peponi nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo. Tizama maneno ya Mtume Muhammad, Anayoambiwa na Mungu. Alikuwa hajui. Baada ya wahai Mungu anamwambia nyinyi hamtakuwa na hofu, na nyinyi na mtume wenu mtakwenda zenu peponi, tena sio sisi tu, pamoja na wake zetu. Lakini aya ya mwisho ambayo alisema kwa masikitiko makubwa, alisoma 19:71 Qur'ani,
Na andiko la tatu ambalo umeomba nikupatie andiko la tatu. Andiko la tatu ndio hili, Qur'an Suratul Maryam sura ya 19 aya 71. Hii inafaa ikutoe katika Uislamu mapema, hata saa hii uanze kutafuta wokovu kwa Yesu Kristo. Andiko la tatu, Qur'an Suratul Maryam aya 71 inasema, wala hakuna yeyote katika nyinyi, yani nyinyi Waislamu, wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo Jehanamu. Ni wajibu wa Mola wako uliyekwisha hukumiwa. Kwa hivyo Allah ameshasema nyote fi nari jahannam khalidina fiha abadan.
19:71 Qur'ani. Andiko hili linawapa shida watu wengi sana. Moja katika watu, kwa sababu vile lilivyokaa watu wanashindwa kutafsiri. Mungu anasema wala hapana yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo hukumu ya Mola wako ambayo lazima itimizwe. Lakini tafsiri ya Farsi anasema wala hakuna yeyote katika nyinyi isipokuwa ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam. Twende kwa tafsiri yake hiyo anayotaka yeye. Wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam, tuseme hivyo. Yeye ndo anasema Waislamu wote hapa tutaingia motoni. Kakwambia nani bwana? Kuna kuingia na kuifikia. Kuifikia gari sio lazima kuingia ndani. Ukisema nimeifikia gari sio lazima kuingia, kuifikia pale ilipo. Kuingia ndio unaingia ndani. Qur'ani inasema kuifikia. Kwa hiyo ile Jahannam, njia ya kwenda peponi na motoni itakuwa njia moja. Sasa tutakuwa tunapita katika ile sirati. Katika kupita waovu watatumbukia, lakini wale ambao watu wema, Mungu anasema, malizia aya, thumma nunaji alladhina taqaw, kisha tutawaokoa wale ambao wamemcha Mwenyezi Mungu na tutawaacha makafiri humo wamepiga magoti. Malizia aya, isemi hivyo, wanadharu dhalimina fiha pia, kisha tutawaacha makafiri humo wanatumbukia hali ya kuwa wamepiga magoti. Kwa hiyo ndugu yangu, ile njia ya kwenda peponi na motoni inakuwa moja, lakini kuna watu watadumbukia motoni na kuna watu watanyosha hiyo njia. Sasa usisome aya vipande, soma aya mpaka chini. Hili hata katika Wakorintho wa kwanza 3:13 unalipata kwamba moto utajaribu kila amali ya mtu, matendo yake yatajaribiwa na moto. Someni vizuri Qur'ani, someni vizuri Biblia. Sisi wataalamu tupo, huwezi kuichafua Qur'ani alafu sisi tutakutazama. Sisi watu wa Qur'ani tupo, hatuna wasiwasi. Na nataka nikwambieni Waislamu, nataka niwaambie wanadamu, lau Uislamu ungekuwa sio dini, si tusingekuwa Waislamu. Si tuna akili sana. Tazama namna ya Uislamu ilivyokuwa bora, tazama namna ya Qur'ani ilivyokuwa bora, tazama namna maneno ya Bwana Mtume Muhammad yalivyokuwa bora. Tazama kipengele kimoja tu. Waislamu leo wanatumia lugha moja katika kuswali, ndio inapatikana katika Sefania 3 mstari wa 9. Hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja. Ikaletwa Kiarabu ndiyo lugha ya kumtumikia Mungu. Dunia nzima Waislamu wanatumia Kiarabu. Leo ukienda China, kama wewe sio Mchina, hujui Kichina, lakini ikifika wakati wa kuwasiliana na Mungu, Mchina anaweka Kichina chake pembeni na wewe unaweka Kiswahili chako pembeni, inapigwa adhana kwa lugha ya Kiarabu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Unajua hiyo ni adhana, tunatakiwa tukamtumikie Mungu. Na wakati unaingia msikitini pale, unaweza wewe Mswahili ukapelekwa mbele ukaambiwa swalisha na Kichina hujui, utaanza Allahu Na Wachina wote watakufata, mtakuwa mnaelewana katika ibada mpaka ikifika salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, pale mlangoni sasa ndo lugha tena gonga na hoha, kila mtu anakimbilia lugha yake, lakini kwenye kuswali lugha moja. Nikupe changamoto, Mkristo unaishi Tanzania, umepata safari unakwenda China, unakwenda kanisani, huwezi kuswali kwa sababu lugha tofauti. Mchina anasema piga makofi, wewe unaimba. Njoo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.